Meneja anamdhamini msanii, anamtoa kijijini, anamleta tauni. Lakini msanii alodhaminiwa na meneja bila uoga wala mashaka ya aina yoyote ile, anaingia mazima kabisa kwenye penzi la mke wa meneja. Kwa nini? Kivipi? Issue iko hivi. Kuna mshikaji anaitwa Zila. Huyu mshikaji ni meneja mkuu kabisa katika mji wa Nigeria. Yaani akija kwa msanii akikuchukua leo, basi hesabu muda kadhaa tu msanii unakuwa superstar. Huyu anaitwa Kado. Kado ameletwa kwenye nyumba ya Zila ili wafanye kazi. So baada ya Kado kufika hapa alishangaa kinoma ni mjengo, kisha akasema moyoni ya kwamba hakika ndoto zangu muda si mrefu zitaenda kukamilika. So meneja anakuja, Kado anampigia magoti meneja kisha anamsalimia, lakini meneja anasema kwamba hizo ni salamu za kizamani bwana, usinisalimie namna hiyo bwana, nyanyuka mwanangu, then nimekuta hapa tuje tufanye kazi. Yule pale ule ni mke wangu anaitwa Mirabel. So baada ya Kado kumwona Mirabel anashangaa kinomani kumuona mshangazi mkali namna hii. Pia Mirabel baada ya kumuona Kado anashangaa kinomani baada ya kumuona kijana mtanashati msafi na handsome namna hii, kijana mwenye kidali alojazia. I say Mirabel anashangaa kinomani. So Zila anaambia sasa njoni tukae kikao tuongee tuzungumze nini maana ya kikao. Zila anasema kwamba huyu ni mke wangu anaitwa Mirabel, yeye ndo CEO wa kampuni yangu. Kado, muda wote ambao mimi nitakuwa nakusimamia, basi huyu mke wangu atakusimamia vya kutosha kabisa, atakusimamia mazima, atakusimamia mwanzo mpaka mwisho. Kado anasema kwamba nashukuru sana. Baada ya kikao, Kado akarudi nyumbani. Hapa tunakutana na Bambi bwana. Bambi ni mpenzi wa Kado. Bambi analia kinomani huku akimlaumu Kado kwa kumwambia kwamba Kado, umeenda kwa meneja mkubwa sana, hivi karibuni tu utakuwa msanii mkubwa hapa Nigeria. Roho yangu inauma, roho yangu ina mashaka makubwa sana, mi nahisi na wasiwasi mkubwa kabisa ya kwamba wewe ukishakuwa superstar mimi utanisahau, hutanikumbuka, utaniacha. Kama inawezekana, Kado mpenzi wangu, usiende kwa meneja, maana utanisahau. Lakini Kado anamwambia kwamba mpenzi wangu, huo ni ushamba, wewe ni mimi, mimi ndo wewe. Mimi napambana kwa ajili yako na faiti mpenzi wangu, ili uje kula, ili tuje kuishi pamoja. So unavolia haina maana, na kuomba mpenzi wangu niamini, mimi na wewe ni bam bam, tutakuwa pamoja, tutaishi pamoja, tutaishi milele. Mimi na wewe hatutaachana kamwe. Nyamaza kulia mpenzi wangu, usilie mbele yangu, unanihuzunisha kisha unanganisha tamaa, kwa sababu wewe ni mchumba ambaye tulivumiliana kwenye shida na raha. Hivyo kama tulivumiliana kwenye shida, leo hii tumepata raha, siwezi kukuacha mpenzi wangu, nitakupenda milele daima. Ondoa mashaka, toa wasiwasi kabisa mpenzi wangu. Leo hii Zila anatambulisha Kado mbele ya wafanyakazi wake, mbele ya maproducer, mbele ya madirector. Na Kado baada ya kupata nafasi ya kutambulishwa mbele ya wafanyakazi wenzake, hajafanya ajizi, aliperform kinomani. Producer alisema kwamba hakika huyu msanii Dodo tumelokota kwenye mpapai, hapa tunafanya kazi. Zila anaondoka, anasafiri kuelekea Marekani, anamuacha ndani ya nyumba Kado, mkewe Mirabel pamoja na Inki ndo aishi kwenye nyumba kwa ajili ya kufanya kazi. Mirabel ni CEO, Inki ni producer na Kado ni msanii. Basi bwana, hapa Kado anataka kwenda kula msosi, lakini kwa bahati mbaya kwenye meza ya msosi anamwona Mirabel, hivyo Kado anageuza na anagaili kula, lakini Mirabel anamwambia kwamba usiogope, njoo tule pamoja, shida nini? Njoo bwana tule pamoja. Lakini Kado anasema kwamba we ni CEO wangu, we ni bosi wangu, hivyo siwezi kuja kula pamoja na wewe. Lakini Mirabel anamwambia kwamba usiogope, ondoa mashaka, wala haina shida, karibu bwana, njoo tule pamoja, njoo tujuane vizuri. Na Kado bila iana, bila ajizi, anaenda mbele ya CEO wake na anaanza kupiga naye story. Mirabel anaanza kumuuliza umetokea wapi, ilikuwaje mpaka ukafika hapa, so wewe na mpenzi wangu mmejuana vipi, wewe na mume wangu mmefahamiana vipi? Lakini Kado anamwambia kwamba mimi ni msanii ambaye nilikuwa na perform tu mtaani, wanakijiji ama mashikaji zangu wakaniunganishia bwana na mshikaji anaitwa Zila, ndo mmeo, na mmeo bwana kwa moyo mmoja bila mashaka bila yana amenizamini na ananisapoti mazima kabisa bila kunekeiana. Basi Mirabel anatabasamu kinomani, kisha anasema mimi ndo CEO wako, safari yako inategemea mikono yangu. Mimi nikwambie tu nitakusapoti mwanzo mwisho na nitafanya kazi na wewe mwanzo mpaka mwisho. So mimi nachotaka uwe na nidhamu, pia uwe na juhudi kwenye kazi yako. Mirabel ananyanyuka na kuondoka. Kado kwa macho ya huba anamcheki Mirabel kwa hundi zito sana. Leo Kado na Inki wanafanya mazoezi bwana, hapa na pale hivi na vile, lakini Inki anamsapoti kinoma ni Kado kwa kumwambia kwamba mwanangu, unajua kinoma ni unatisha sana.
Hapa Mirabel anaingia kwa ajili ya kuja kumkagua Kado. Vijana wananyanyuka wanaenda kumpisha Mirabel, lakini Mirabel anasema kwamba nimekuja kuja kuangalia mara moja, so kaeni msio na mashaka wala msio na wasiwasi. Mirabel anamuuliza Inki, vipi kuhusiana na msanii wetu? Inki anasema kwamba da, bwana mshikaji anaua kinomani. Yaani meneja wangu hajakosea hata kidogo kumchagua huyu mwamba. Ili ni jembe, jembe ambalo litaleta faida kubwa kinomani mbele ya kampuni yetu. Na Mirabel anasema kwamba yes, iko ndio kitu ambacho tunachokitaka. So msanii Kado, piga kazi mwanangu, muda si mrefu tutatoboa na utatoboa. Kado anabaki kushangaa na anamshukuru tu Mirabel kwa kuja kumwangalia, maana huyu ndo CEO wake. Leo Mirabel chumbani kwake likatokea tatizo bwana, hivyo akaja kumuita Inki ili amsaidie tatizo lake ambalo lilitokea kule bafuni. Inki, Inki, Inki kwa wapi? Njoo nisaidie. Lakini Inki alikuwa hayupo kwenye nyumba. Mirabel alimuita Inki pasipo mafanikio yote, lakini kwa bahati mbaya Kado anakuja, na Kado anapokuja kwa bahati mbaya sana Mirabel anajikwaa mbele ya kifua cha Kado na anamwangukia Kado kifuani kwake bwana. Aisee, kuna hisia nzito sana zilizozalishwa. Kisha Mirabel anasema kwamba samahani kwa ukwaa, ilikuwa tu namtafuta Inki kwa sababu chumbani kwangu kuna emergency. Kado anasema kwamba usijali, usiwaze, mimi nipo hapa kwa ajili yako, sio kama inawezekana basi twende nikakusaidie. Lakini Mirabel kwa bahati mbaya sana amelalia mbele ya chesti ya Kado bwana. Kado amekuja kurekebisha ubovu ambao ulikuwepo chooni, na hapa amekuja kumwambia madam, kwamba madam, nimesharekebisha tayari, kuko sawa, hakuna shida. Na Mirabel anasema basi asante, shukrani sana kwa kunisaidia. Na Mirabel anasema kwamba asante, shukrani sana kwa kunisaidia. Ilikuwaje Inki, lakini Inki hayupo, umekuja wewe, shukrani kwa kunisaidia, ila samahani kwa kufanya kile kitendo, inawezekana labda nimekukwaza na nini. Lakini Kado anasema kwamba hapana bwana madam, ni bahati mbaya tu, na mimi nahesabu kama bahati mbaya, usijali wala usiwaze. Kwa mara ya kwanza kabisa Mirabel na Kado wanakutana kwenye hisia za kimahaba. Claim ni tukio. Leo hii bwana Bambi amekuja anapokaa Kado, kisha anaita Kado, Kado, Kado. Kado anatoka nje, anamuona Bambi. Anapomwona Bambi anamchukua, anamvuta, kisha anampeleka pembeni. Anapompeleka pembeni wanaanza kuongea. Bambi anasema kwamba mpenzi wangu, ani wangu, nimekumbuka sana. Yaani ni siku chache tu tangu ondoke nyumbani, lakini nimekuwaza. So nimekuja kazini, nimekuja kukuona. Lakini mpenzi wangu, nimekuja na zawadi. So zawadi nzuri sana, zawadi ambayo itakufaa mpenzi wangu. Zawadi hapa hii, nimekuletea saa kuvaa, basi utavaa ili unikumbuke. So Bambi anampenda kinoma ni mpenzi wake. Kwa bahati mbaya bwana, alivyokuwa anaongea, Mirabel anaiona hii moment, anaiona hii situation, anawakazia jicho kinomani. Bambi anamsalimia kistaarabu tu madam, lakini madam amezila kinoma yani. Anaangalia kwa jicho la husda sana Kado. Sijui kwa nini kuna jicho kama hili, lakini kiufupi Mirabel hajapendezeshwa hata kidogo na hii momenti ya Kado kumkumbatia Bambi nje ya geti lake. Sijui kwa nini, sijui kivipi. So Kado anamuaga mpenzi wake na kumwambia kwamba mpenzi wangu, bosi wangu amefika, basi safari njema mpenzi wangu. Anamwambia sawa mpenzi wangu nakupenda eh. Kado anamwambia sawa bwana nenda, na mimi nakupenda pia. Kado amekuja kumwomba msamaha bosi wake. Anamwambia bosi wangu samahani, bahati mbaya tu. Lakini Mirabel anasema kwamba a haina shida, haina shida, haina shida, haina shida. Endelea tu na mambo yako, haina shida. Ah, I say. Lakini Bambi anashangaa, mbona yule madam amemwangalia mpenzi wangu kama vile kuna shida gani? Bambi akaingia na wasiwasi kinoma. Sauti ya kinanda nzuri inaunguruma kwenye nyumba. Hii sauti inamfanya Kado atoke chumbani kwake kisha asogee sebleni kuja kuiangalia hii sauti ambayo inaogongwa kiutamu kinomani. Si mwingine bali ni Mirabel. Mirabel anajua kinoma ni kugonga kinanda mpaka Kado mwenyewe anashangaa, kisha anajiuliza inakuwaje, kivipi msichana kama huyu anapiga kinanda vibaya mno. Kado akasogea mpaka karibu, kisha akamwambia Mirabel, he, wewe ndio unapiga hichi kinanda? Mirabel anasema kwamba ndo mimi. Anambia mbona unapiga kinanda vizuri sana, basi naomba nifundishe. Lakini Mirabel anasema kwamba hapana, mimi sio mwalimu mzuri, mimi sijui kufundisha vizuri. Lakini Kado anasema kwamba mimi ni mwanafunzi ambaye napenda sana kujifundisha, kwa hiyo hata ukipiga hapo mimi nitaclaim code, nitacheck code, kisha nitajua mimi napiga nini. Lakini Kado anamwambia kwamba we madam, unapiga kinanda vibaya mno, ilikuwaje, umejuaje? Lakini Mirabel anasema kwamba mimi zamani nilikuwa msanii, nilikuwa naimba na hivi vyombo nilikuwa navigonga sana yani. Hapa hapo naendelea kuongea, mara Inki anaingia na mshikaji wake. So wanapoingia, Mirabel anasitisha maongezi yake haraka iwezekanavyo na ananyanyuka pale alipokuwepo, anaondoka. Hao mashikaji Wanamsalimia kwa heshima kinoma ni huyu madam, lakini Kado yeye anaongea naye kwa kiroho safi kabisa. Mpaka mashikaji anasema kwamba wewe inakuwaje mpaka unaongea na madam namna ile? Mnaongea kwa kutabasamu, mnaongea mke wenyewe, mnaongea mke wapweke. Kuna issue gani? Hiki namwambia kwamba ah, mwanangu wewe una kismati kizito. Yaani madam kama sisi tunavyomuogopa, lakini unaongea naye, sisi wenzako hata nafasi ya kuongea naye hatuipati kabisa ni. Lakini Kado anasema kwamba ah, ni kawaida. Huko hapo studio waendelea kupeana kodi. Lakini Inki anasema kwamba yule madam yule na mume wake kama vile hawana mahusiano mazuri, so inavyoonekana yule anakutaka yule kwa sababu anakuchekea chekea, anajitomasa tomasa mbele yako, kisha ana shobo nyingi sana mbele yako, kwa sababu yule madam hajai kuingia studio, lakini wewe tangu uje madam anaingia studio. Kwa hiyo mwanangu wewe kaza, yule madamu unaweka, maana yule mmeo anaonekana hamna kazi. Kwa hiyo wewe kaza mwanangu, unaweka. Ukishaweka unakuwa kibenteni. Kado anagawa kodi za kiuni na wenzake hapa wanamponza huyu, watamponza. So Mirabel yupo anawaza, yupo mkiwa, yupo mnyonge kinomani. Sijui nini kinachomwazisha, ila kwa kauli ya Inki inaonekana kwamba Mirabel anapitia masimango mazito sana, anapitia manyanyaso mazito sana. Inaonekana hapati haki zake kamili za kimapenzi, ndio maana anawaza namna hii. Leo hii bwana Bambi kwa mara nyingine amekuja kwa Kado bwana, amemwita Kado, Kado njoo, samani Kado mpenzi wangu, nimeota ndoto mbaya jana, yani nimeota wewe unapata matatizo, unapata madhara. Lakini Kado anamwambia kwamba acha wivu wako, usije ukajua yule madam jana avunaangalia kwa namna ile ama avutongalia kwa namna ile ukaanza kumtilia mashaka yule madam. Hapana, yule mimi ni CEO wangu, na wewe kuja hapo ovyo ovyo unaivunjia sheria zangu. Kwa hiyo yule madam mimi ni bosi wangu, hana shida wote, naomba acha wivu. Na kuomba kabisa acha wivu na mimi. Lakini Bambi anasema kwamba mimi sina wivu, mimi nimeota ndoto mbaya mpenzi wangu, turudi nyumbani. Kado anamwambia kwamba hapa nipo kazini, na kuomba mpenzi wangu nisamee mimi, wewe rudi nyumbani, niache mimi nifanye kazi. Wanapoendelea kuongea, Zila bwana leo anarudi nyumbani bwana. Kado anamwambia kwamba bwana mimi nakuacha bwana, bosi wangu huyo anataka kuniona ni kwa nje hapa. Zila amerudi kutoka Marekani, Kado anaingia ndani, lakini Bambi yeye amebaki hapa hapa nje. Anasema kwamba mpenzi wangu, mpenzi wangu, hutaki kusikiliza ushauri wangu kweli? Mpenzi wangu utapata matatizo. Kuna namna moja na namna nyingine, Bambi kama vile ana wivu na Kado, tena na wivu mbaya mno. So leo hii hapa Zila amerudi nyumbani kwake bwana. Zila hapo nyumbani kwake, Mirabel hataki hata kumsogelea Zila. Huko namwambia kwamba mpenzi wangu, mke wangu, mmeo nimerudi. Una furaha? Mirabel anasema sina furaha, achana mimi. Yaani umetoka kwa wanawake zako, umetoka kwa shikashika, umetoka kuburika na wanawake zako, eh? Alafu unanifuata mimi, unaanza kunibusu. Sitaki. Zila anasema kwamba mke wangu, usinihukumu namna hiyo bwana. Utanihukumu mpaka lini? Kwani kila siku unanihukumu vibaya? Usinifikirie vibaya mpenzi wangu, usinifikirie vibaya mke wangu. Lakini Mirabel anasema kwamba achana mimi, achana mimi bwana. Mimi sitaki, sikupendi wala sikuhitaji. Hebu kaa mbali na mimi. Eh bwana, kiukweli kama Inki alivyosema, hii ndoa ya mshikaji ina matatizo makubwa sana. Kweli bwana, tumeanza kuyaona matatizo. So mume ametoka kutoka safarini, lakini mke ana reaction ya namna yote ile mbele ya mmewe. Kuna shida gani? Kuna nini? Hebu tuendelee kucheki kwa kigongo chetu kwanza. Hapa Kado yupo jikoni bwana, anapika masapta sapta. Kwa bahati mbaya sana anamwagia maji madam. Madam samani, samani, madam samani bwana kumwagia maji. So Kado anamfuta madam maji. Lakini Zila anaikuta moment. Mirabel anastuka chapchapu, anakaa pembeni. Kado pia anajishtukia, samani bosi. Ah, kijana wangu hamna shida. Hamna shida, hamna shida kijana wangu, eh. Vipi naona unaandaa masotojo? Ah, bosi mimi napenda sana kupika lakini bahati mbaya nimemkila madam. Ah, huyu madam ana shida. Niachie mimi mke wangu, mke wangu ana shida. Mke wangu vipi kijana wangu alikuwa anafanya nini hapa? Ah, hamna shida yote. Bambi anakesha kumpigia simu Kado, lakini simu haipokelewi wala haiokotwi mbele ya Kado. Anashtuka kinomani, kisha anakuwa na wasiwasi, pia anakuwa na mashaka zaidi kuwaza kwa nini, kivipi mpenzi wangu apokei simu. Sasa baada ya Kado kutopokea simu, Bambi akatia maguu mjengoni. Kado, Kado! Mirabel akatoka nje bwana. We binti vipi? Mbona piga kelele kwenye nyumba ya watu? Eh? Kwa nini anapiga kelele kwenye nyumba za watu? Takataka we, toka, usitupige kelele hapa. Eh? Wanatupigia kelele? We shenzi nini? Ubinti Bambi akaanza kulia, akawa analia kwa huzuni kinoma. Leo hii Mirabel ameingia studio bwana, amekuja kumkagua Kado. Madam, huu sio mchezo wake, lakini kwa Kado tu ndo kuna special namna hii. So msanii wangu vipi, unaendeleaje? Kado anamwambia kwamba da, nilikuwa nasikiliza ngoma yangu hapa, tayari shafanya mixing, bado final kidogo tu imaliziwe. So Mirabel anamwambia kwamba nyimbo yako nzuri sana, napenda unavyoongea, napenda kusikia unavyoimba, napenda sana. Kado Hajamwachia nafasi hata kidogo Mirabel. Baada ya kujishobokesha kidogo tu, Kado akaomba mate. Baada ya kuomba mate, mtoto akampa mazimani. Madam akampa bila hiana Kado. So Kado kama vile amejishtukia, lakini madam alikuwa hana wasiwasi wala mashaka. Baada ya kunyanyuka, Kado anataka kuondoka kwa sababu kama amefanya kosa mbele ya madam, lakini madam anamuita Kado, kisha anamwambia kwamba tulichokifanya hujakosea, endelea kufanya. Inki akawakuta kwa mara nyingine. So in moment Inki kwake haijakuwa ngumu wala haijakuwa ajabu. Alisema tu, si nilikwambia muda si mrefu utaweka tu mwanangu hapo, kaza na ongeza juhudi, unaweka hapo. Bambi amekuja usiku kwa Kado. Hii ni mbaya sana kwa sababu si tabia nzuri. Kado, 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 hebu shuka. Kado mpenzi wangu, mbona upokee simu zangu? Ah, umshenzi wa kufanya usipokee simu zangu. So anamfuata Mirabel. Mirabel anafungua mlango na anaanza kumpiga huku akiwa anamtukana. Kado anamzuia kwa kumwambia kwamba huyo ndo bosi wangu, usimtukane, unamdhalilisha, unaharibia kazi. Lakini Mirabel anasema kwamba shenzi nyie, yani nyie mnaacha kuthamini kazi, mnathamini mapenzi, mna akili kweli? Kado anamwambia Bambi ya kwamba mpenzi wangu usifanye ujinga, huyu ni bosi wangu, mimi ni bosi wangu. Bosi wako wapi? Awala wako mshenzwe. Bambi anakalika kinomani. Kado anaingia ndani ya gari, anaingiza ndani gari. Kado anakuja kumwomba msamaha Mirabel maana amemkosea sana, mpenzi wake amemtukana. Kado anamwambia kwamba yule ni mpenzi wangu tu, ana kisilani, naomba nisamee madam. Lakini madam anazila. Anapozila, Kado anatumia wanaume wake, anamvuta kimahaba, anamwambia kwamba mama, nini shida, naomba nisamee. Madam anasema kwamba nimekusamee Kado. Kado afanye ajizi, anambusu kwenye paji la uso. Kado hana uoga wala ogopi, yani ndani ya nyumba alofadhiliwa, lakini anafanya balaa umo umo yani. So kwa mbali madam amepigwa busu ya kitomaso, madam anasikilizia busu. Kado anamwangalia madam, anamfungia mlango, madam analiwaza busu vibaya mno, analiwaza busu la Kado hatari sana. I say, hii ni noma sana. E bwana, mahaba hayajifichi. Leo hii Kado na Mirabel wapo wanafundishana gita, yani usiku wanafundishana gita, wenzao wamelala, lakini hawa wanafundishana gita kimahaba, kimitomaso, kwa nguvu zote, kwa kasi zote, kasi ya 4G kabisa. Ili penzi limeanza kimazabe mazabe, lakini kila siku linavyoendelea kuzidi kwenda mbele ndo penzi linakuwa kubwa kabisa. Kado anaswaga fulani hivi za kiunyamwezi kinoma ambazo Mirabel anashindwa kuchomoka. So Kado anashika kiuno cha Mirabel, lakini Mirabel anaposhtuka Kado anamwambia tulia wewe, nini shida? Lete mate hayo. Ah, I say Kado anamvuta taratibu, anamtomasa kimahaba kabisa Mirabel, na mdogo mdogo anagonga mate na anampiga mate Mirabel pasipo yana, pasipo kusuasua, pasipo kusita, anatoa mdomo, anaachia mate na anagonga mate mwanzo mpaka mwisho. Kwenye moment inaonekana kama vile Mirabel vitu anavikosa, anaonekana kama vile Mirabel vitu anavimisi, na Kado afanye ajizi hata kidogo. Kado akuishia hapo, akabeba mzigo mpaka chumbani. So dakika za jioni kabisa, dakika za mwisho, Kado anataka kumaliza kazi, lakini Mirabel anastisha, hisia zinamkata, kisha anamwambia kwamba embu subiri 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 subiri. Kado anamwambia vipi mama mtu, mbona tushafika mwisho eh? Nini shida? Lakini Mirabel anamwambia kwamba a a, acha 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 acha, embu tuheshimiane, embu tuheshimiane kidogo, tuheshimiane. Lakini Kado anamwambia kwamba mama mtu, tushafika mwisho kabisa, tumefika mbali kabisa, lakini unakuwa na hasira. Hasira za nini? Lakini Mirabel kama hivi nafsi nataka, lakini moyo hautaki kwa kitu ambacho anachokifanya. So Kado anajitahidi kadri uwezo wake kuonesha wanaume, lakini Mirabel anakataa mazima, niache. Ah. I say Mirabel ananyanyuka na kuondoka. So Mirabel anaonesha ataki mazima kabisa. Hapa Mirabel yupo, lakini Mirabel mbona mwanzo mwanzo anakuwa vizuri, lakini mwisho unakuwa mbaya. So Mirabel anakumbuka kuna siku alina chumba namba 211. Kwenye kichumba alivyoenda aliambiwa kwamba huko ndani kuna mume wako yupo huko, na kweli bwana, mlango ulifunguliwa na kahaba mmoja hivi. Kahaba akamwambia kwamba umefuta nini? Tupo tunapumzika, uona gonga gonga, sisi tunajua muhudumu, kumbe mtu wa kawaida mlugaluga. Umefuta nini? Eh, nini kilichokuleta hapa? Toka mshenzi mkubwa wewe, watu tumepumzika hapa. Lakini Zila anatoka anamkuta mkewe bwana, ndo yupo anagonga. Zila kwa mshtuko mkubwa sana anashtuka, kisha anapata na bumbuazi, mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu umefuta nini? So mchepuka anauliza, kumbe umeoa Zeni, huyu ndo mke wako?
Zila anashtuka kinomani, lakini Mirabel hakutaka kuchelewa wala kufanya jambo lolote hapa, hivyo akaondoka. Alivyoondoka, Zila akamfuata nyuma nyuma na kumwomba msamaha, mpenzi wangu nisamee, nisamee, yani nimefanya nimekosea. Lakini Mirabel anamwambia kwamba nilisikiaga ushenzi wako mwanzo mpaka mwisho, kumbe unafanya upuuzi, kumbe unafanya ushenzi, achana na mimi, usinijue nisikujue, na hii ndoa imeshaishia hapa, haiwezekani nikufumanie, zeni tuendelee na ndoa yetu. Zila anamwambia kwamba mke wangu, masuala ya ndoa kuvunjika usiingize hapa, nisamee tu, ni bahati mbaya, mara moja nimekosea. Lakini Mirabel amekasirika na anaondoka. Kumbe chanzo cha ndoa, Mirabel alimfumania Zila akiwa na mwanamke mwingine. Hapa Mirabel analia vibaya mno, huku akisema kwamba we mshenzi, ulinikosea sana, tangu siku ile mimi sijawahi kukupenda tena, yani sijawahi kukupenda tena. E bwana, tunaona Mirabel kumbe bwana ampendi mpenzi wake kwa sababu mpenzi wake alimsaliti, mpenzi wake alikuwa na mwanamke mwingine. Hivyo kuna nafsi fulani hivi kama ya kutaka kumsaliti mpenzi wake ili alipize kisasi, lakini moyo unagoma, moyo unakataa. Leo Zila anamwambia Kado, e bwana, mpaka leo hujapiga show mbele ya mke wangu, kuna shida gani? Nini tatizo? Kumbe si tunajua Kado anamsaliti bosi wake, kumbe bosi wake ndo amechonga mchongo ya kumwambia Kado kwamba wewe tembea na mke wangu, ukitembea na mke wangu mimi ndo nitakusaidia kwenye sanaa yako. Kama unataka nikusaidie basi tembea na mke wangu then mimi nikufumanie. Lakini Kado amepambana kadri ya uwezo wake, amepambana mwanzo mwisho kwa ajili ya kumuingiza kwenye mtego Mirabel, lakini Mirabel hakuingia kwenye mtego. Mirabel ameescape huo mtego. Kado anasema kwamba bosi, nisamee, mimi nimejitahidi sana lakini nimeshindwa, lakini muda si mrefu sana mimi nitapambana ili bidada aingie kwenye mtego, na hakikishia siku sio nyingi utatufumania mimi na mke wako. So Zila anatamani ama anataka ama anatengeneza moment ya kufumania mkewe Mirabel ili wayamalize. So yes, alimfumania ndio maana anamnunia. Kwa hiyo hapa pia Zila anataka amfumanie Mirabel na Kado ili wayamalize, yaishe, mambo ya ndoa yaendelee kama ilivyokuwa zamani. So Kado anakuja kumshtakia Inki kumwambia kwamba mimi na mtihani mzito sana, bosi ananiforce nimgonge mkewe, lakini mimi moment siitaki. Mimi hicho kitu sikihitaji mbele ya maisha yangu kwa sababu nahisi kitaniletea matatizo. Inki anamwambia kwamba sisi wasanii, sisi watu ambao tulikuwa na vipaji ni tunapatia changamoto nyingi sana. Kila mtu ana siri yake. Mimi nikwambie tu, jaribu kwa nafasi yako, lakini ukishindwa ondoka, usije ukautelekeza utu wako kisa tamaa za kimaisha. Kama hujafanikiwa kupambana hapa, basi kuna sehemu nyingine ambazo utakazoenda kupambana na utafanikiwa. E bwana, Inki ana ushauri mzuri kinomani. Ukiwa na mwana kama Inki ni unyama sana. Kado kashapewa notice tayari na bosi wake. Kashaambiwa kwamba jitahidi kadri uwezo wako ukamilishe misheni yangu, la sivyo hatutaelewana. Leo hii bwana Mirabel anataka kuingia chumbani kwake, lakini kwa bahati mbaya mlango haufunguki. So amekuja kumwita Kado, Kado njoo nisaidie mara moja, mlango wangu haufunguki. Kado alikuwa anapiga tizi hapa, akaenda kumfungulia mlango bwana Mirabel ili amsikilize shida yake. Kwa bahati mbaya bwana, ama bahati nzuri, Mirabel anakishuhudia kifua cha Kado kinavyotoa jasho. Mirabel hana ujanja wala hana namna mbele ya Kado bwana, na anaishiwa nguvu, lakini anajikaza, anamwambia kwamba mlango wangu haufunguki, naomba twende ukanisaidie kufungua mlango wangu, maana nataka kuingia ndani lakini nashindwa kuingia ndani, naomba twende ukanisaidie kufungua mlango. Kado anamwambia kwamba kule chumbani kwako wewe si umekata sana, nimeingia chumbani kwako, vipi tena unataka tena niende chumbani kwako, kuna namna gani tena? Lakini Mirabel anasema kwamba hebu tu yamalize yaishe, twende ukanitengenezee mlango wangu tu, njoo nitengenezee mlango wangu bwana, mimi sina mambo mengine bwana. Baada ya Kado kutengeneza mlango hapa, hakutaka kufanya ajizi wala kuchelewesha. Alimwambia Mirabel, Mirabel, umenisumbua sana, hisia zangu zipo sana mbele yako, hata siku moja hujawahi kunipa, unaishia tu kunionyesha. Mama mtu, leo naomba nipe, kwa sababu mimi naumia kwa ajili yako. So Kado aliforce kinoma, ni Kado ameforce kinoma, yani kuweka mbele ya Mirabel, lakini Mirabel anakataa kata kata, anasema kwamba samahani sana Kado, mimi kweli nina hisia na wewe, lakini mimi siwezi kumsaliti mume wangu kwa sababu mume wangu nampenda sana, namhitaji sana. Mimi siwezi kufanya ushenzi wote ule mbele ya mume wangu. Mimi namthamini mume wangu vibaya mno, yani nampenda mume wangu kweli, na hisia na wewe, lakini mimi siwezi kumsaliti mume wangu kwa sababu yako wala kwa sababu ya kitu kingine chochote kile. Mimi mume wangu kiufupi siwezi kumsaliti abadan. Kado baada ya kusikia maneno hayo anasema da, kama ndo hivyo basi samahani bwana, mimi nimetumia nguvu nyingi sana mbele yako ili uingie mkenge, lakini naona uingii mkenge.
Mimi nikwambie ukweli tu, kama wewe unampenda mume wako, kama unamthamini mume wako, lakini mume wako ameniagiza mimi ili nije nikulagai wewe uingie kwenye 18. Unapoingia kwenye 18, mimi nifanye mapenzi na wewe na mume wako atufumanie. So mimi labda nasema kwamba kweli mume wangu anakuambia hivyo, mbona mume wangu mshenzi, mbona mume wangu shetani? Lakini Kado anamwambia kwamba samahani, nisamee, aliniahidi ya kwamba atanisaidia kimziki, atasaidia kipaji changu. Kama nitatekeleza hivyo, basi mimi pia atanitelekezea vitu vingi sana, kwa sababu amesema kwamba kama nitatekeleza hivyo, basi na yeye pia atanitekelezea vitu vingi sana. Lakini nimejitahidi kadri uwezo wangu. Madam, samahani, mimi nilikuja hapa ili nifanye tukio na meneja anidhamini mazima, lakini nimeshindwa kufanya tukio, kwa hiyo naomba samahani na nilie lazi. Kado anafunga vilago vyake, Kado anafunga mizigo yake na anaondoka. Inki anamuuliza, vipi mwanangu, mbona unaondoka? Project tayari ushazifanyia kila kitu, zeni wewe unaondoka wakati umebakia tu kutambulishwa. Kado anasema kwamba mwanangu, ile issue imenishinda mimi, acha niondoke zangu, acha niende nyumbani. Inki anasema kwamba da, I say, da, pole sana. Inki anajibu mbele ya Kado na Kado ndio hivyo anafunga vilago vyake na anaondoka. Bambi haamini. Kado anamkimbilia Bambi kisha anaomba msamaha, mpenzi wangu samahani, kwani kwa sehemu mbaya. Bambi anamwambia kwamba mume wangu, mpenzi wangu, umerudi nyumbani, karibu. Eh bwana. Huku kikawaka sasa. Mirabel anamwashia moto Zila, anamwambia kwamba we mshenzi mpumbavu, yani wewe umemtuma kijana aje kwenye nyumba yangu ili mradi anitege mimi kisha aniingize kwenye mkenge nifanye naye mapenzi. Zila anasema kwamba mke wangu, samahani sana, wewe ulinifumania mimi na tangu nifumanie nyumbani hakujawahi kuaga na amani kamwe. Sasa kama nyumbani hakuna amani, mimi nilikuwa napambana na najaribu kuchuni mizani ilingane. So kama mimi ningekufumania na Kado, basi bwana mzani ungekuwa sawa sawa na wewe ungenisamee. Lakini mimi labda nasema kwamba masuala ya kusameana si kwa namna hiyo. Umefanya ushenzi, umefanya upumbavu mkubwa sana, umefanya ushenzi ambao sijautarajia wala sijautegemea. Shenzi wewe. Mirabel anaenda kwenye gari, analia vibaya mno, yani analia kwa sababu mpenzi wake amemfanyia ujinga, amemfanyia upuzi. Mara ya kwanza alimfumania lakini haja crush namna hiyo, lakini leo amemletea kijana ili afanye na mapenzi nyumbani kwake. I say, hii ni kubwa sana, hii nzito sana. Mirabel anabaki analia kwenye gari lake, hakika inamuuma sana. Huku upande wa pili Kado yupo na mpenzi wake Bambi, wanafurahi, wanaenjoy na wanaongea kwa amani kubwa sana. Bambi anamwambia mpenzi wake kwamba da, e bwana, nilikosea mpenzi wangu, naomba nisamee. Lakini Bambi anamwambia kwamba mpenzi wangu, nimekusamee, karibu nyumbani tuje kulea pamoja mtoto wetu. So nilikuwa kinyonge sana, lakini leo umerudi nyumbani mume wangu, karibu tule pamoja, tufurahi pamoja, tuenjoy pamoja. Wawili hawa wanapendana kinomani. Mara nyingi, mara kadhaa Zila alikuwa anaomba msamaha mbele ya mkewe Mirabel. Aliomba sana msamaha, aliomba sana mkewe amsamee bwana. Lakini baada ya Zila kuomba msamaha kwa muda mrefu, Mirabel alielewa msamaha wa Zila na aliingia ndani ya nyumba, alimkumbatia kwa tabasamu kubwa sana, alimwambia kwamba mume wangu, nimekusamee, nachokiomba usirudie kosa lingine la aina yote ile mbele yangu. Ni kuahidi tu tutaishi salama, tutaishi kama zamani. So mimi nimekusamee. Huku upande wa pili, kumbuka kwamba Bambi alikuwa ni mjamzito bwana. Leo Kado amepata mtoto, Kado anaitwa baba kutoka kwa Bambi bwana. Aise, na mshikaji akamsamee bwana Kado na kumwambia kwamba bwana, mimi bwana nilikuita kwa plani fulani, lakini plani haijafanikiwa, lakini mke wangu amenisamee bwana. Inawezekana ile moment ambayo tulioipanga ilipelekea ama ilisababisha mke wangu nisamee kwa nafasi nyingine ama kwa upande mwingine. So mimi nikulilazi sana, nikuombe msamaha sana, karibu kwenye management yangu, na nakuomba tuendelee kufanya kazi kama zamani, tufanye kazi kama tulivyopanga. Leo hii bwana, wawili hawa wanandoa hawa walishasameana na mambo yote yaliyopita washasahau, wanapendana tena upya. I say, masuala ya ndoa usije kuingilia. Hapo awali tulijua kwamba hii ndoa haitoboi, lakini leo hii kumbe ndoa bwana imedumu na ipo tena ngangari. Mimi nadhani kuna la kujifunza hapa kwa wanandoa, na kigongo chetu kinaishia hapa. Tukutane kwenye kigongo kingine.